Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliniita mimi, naomba nishare na nyinyi. Akaniambia kipindi hichi cha miaka mitano 2020-25 nguvu zake anataka kuziwekeza katika Wizara ya Maji. Wizara zipo nyingi sana na hakuna wizara hii muhimu sana, hii sio muhimu. Lakini kuona rais anawekeza nguvu zake kwenye Wizara ya Maji, hii kwetu ni bahati kubwa sana na tujipigie makofi mengi sana. Kwa ukimuona kiongozi wa nchi anataka kuwekeza nguvu zake kwenye wizara, tuna kazi moja tu kama muongoza jeshi hili la Wizara ya Maji, tujipange. Yeye ameelekeza yake na mimi kama kiongozi wenu nikamueleza ya kwetu. Kuna ya kihandisi, lakini kuna yale ambayo yanategemeana na nyinyi kwenye utekelezaji wa miradi. Ya kiuhandisi tulikuwa na swala la GN na tuchelewesha, na kuna baadhi ya watu wamefukuzwa kazi mainjinia wetu, lakini swala la GN tunamshukuru sana rais wetu, yale anayoyasema ndio anayoyatenda. Tunaweza tukajenga miradi sawa, tunazungumzia ujenzi wa mabwawa sawa, lakini pasipo nidhamu, mipango yote mizuri ambayo tunaoitaka kuifanya tunaweza tusifikie. Kwa hiyo hapa tuondoke na jambo la kwanza, si nidhamu tu kazini, lakini nidhamu ianze kwako wewe mwenyewe. Moja ya changamoto kubwa yetu sisi ya Wizara ya Maji, mahusiano. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunafanya kazi nzuri, lakini watu wasijue yale mazuri ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tukawa tunazungumziwa mabaya tu. Niwaombe sana sana sana, twendeni tukafanye mahusiano mazuri na viongozi, si viongozi tu, na wale wanaotuzunguka kwa maana ya jamii. Na sina mimi watu wa wanunuzi wengine, ni nyinyi. Wa kutubeba ni nyinyi na wa kutuangusha ni nyinyi. Lakini hatutomvumilia yoyote ambaye kwa makusudi ama kwa kujua au kwa kutokujua anataka kwa makusudi tu kutukwamisha. Mimi na timu yetu hatutokubali katika hilo. Na ndio maana tukaja na ule msingi, ukinizingua tutazinguana. Tena si kuzinguana tu, tutazinguana kweli kweli. Wakati mwingine watu wa manunuzi mnatukwamisha kwenye upatikanaji wa wakandarasi kwa kisingizio cha michakato na taratibu za PPRA. Tunataka foramu hii tuitumie na wenzetu wa PPRA watusaidie, watueleze, ili michakato isiyokuwa na ulazima tuachane nayo, tuongeze kasi juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Michakato ya kiuhasibu, tunaleta watu wa uhasibu watueleze utaratibu gani, tuwe na mifumo gani itusaidie ili miradi yetu ya maji iende kwa haraka. Wakaguzi, nadhani mmewalika pia na watu wa wakaguzi, ndio? Watueleze mkaguzi ninayemtaka mimi kwenye Wizara ya Maji, si mpaka jambo liharibike. Mkaguzi usijione wewe sio sehemu ya management. Unaona hapa kuna jambo haliendi sawa, toa taarifa lirekebishwe. Wakati mwingine kuna hoja ambazo tunazizalisha wala hazina ulazima. Ndugu zangu, twendeni tukaongeze umakini juu ya utendaji wetu wa kazi. Ni vyema tukaambiana hizi fedha haziliki. Ukiamua kwa maksudi kula pesa ya Mama Samia Suluhu Hassan, jela inakuita ndugu yangu. Ni fedha mahususi kwa ajili ya kwenda kujenga miradi ya maji vijijini, mijini, Ili Watanzania waende kutuliwa ndoo za maji kichwani.